Tumekutana tena siku nyingine, siku ya mwaka mpya, mara baada tulivyoachana kwenye siku ya mwaka jana, tulikuwa tunaenda kwenye awamu ama msimu wa 18 wa michuano hii, lakini vile vile uweze kupona, uweze kuendelea na majukumu yako. Ahmed Mohamed, heri ya mwaka mpya.
Asante sana Pascal. Sasa rasmi kabisa tumeingia mwaka wa 2024. Kwa hiyo lile jina la hili kombe sasa linaakisi.
Kombe la mwaka huu, Gadiel Michael pamoja na Niyomugabo Claude kabisa. Kikosi cha Singida Fountain Gate, mabadiliko ni ya Yusuf Kagoma peke yake. APR Mboma kule akianza mbele, ambaye ana magoli 12 kwenye ligi ya Rwanda. Naam, na kwa filimbi hiyo ndio tutakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza Kombe la Mapinduzi 2024. Singida Fountain Gate wakicheza na APR kutoka Rwanda. Singida kutoka Tanzania bara, msimu wake mwingine tena, msimu jana wakicheza fainali, msimu huu tutataka kujua hamu yao hasa ni kufika wapi, kuishia pale pale ama kuendelea zaidi kwa maana ya kuchukua kikombe. Jambo la kusubiri na kuona mapema mapema tu asubuhi asubuhi, dakika haijamalizika, akipiga moja kwa moja ndani kule. Oh, what a free kick! Mpira unakwenda moja kwa moja ndani ya nyavu, sio ukuta wala sio golikipa aliyeona mpira ulipopita. Sasa unaelewa kwa nini ndio amefunga magoli mengi zaidi kwenye timu hiyo kwenye ligi ya Rwanda. Piga free kick inakwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Alijitahidi kuruka parapanda lakini wapi.
Ilikuwa ni swali gumu sana kutoka kwa Mboma Victor. Mpira ameupiga kiufundi.
Sharakaraka Ndayishimiye Dieudonné anapigwa mbali na Victor kumpima goalkeeper. Goal kick.
Miongoni mwa mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa Mboma Victor, pana shaka ni mchezaji ambaye ni hatari kweli kweli.
Kona ya kwanza mchezo akianza Gadiel, mchezo wa Anto Maridadi, Maruf Shakei ndani ya boksi. Shakei mchezo anababatiza mpira unakwenda nje, kona nyingine. Kipa alishapoteana ile.
Zimekataa, si shaka ni mpango mzuri ambao ameupika. Kona fupi imewapa faida. Angalia mkwaju wa adhabu uliopigwa, free kick tamu kabisa hii ambayo imezalisha bao la kwanza kwa upande wa APR.
Japo Gadiel anaonekana kumendea mendea. Maruf Shakei, vipimo vimeongezeka juu kidogo. Bado lango la Nzila Pavel liko salama mpaka sasa. Inanyanyuliwa kubwa ndani huku, inatulizwa kwenye gamba ile. Huyu Victor sio kumwacha afanye anavyofanya yeye.
Aliomba kaekewa, kisha alikuwa ni free.
Igoka kwenye njia ndani kwa Kaseke, atumbukiza kule offside. Deus Kaseke. Hizi ndo zote tunasema very tight. Very tight, very tight offside. Tumbukiza kubwa ndani kule, bado inazagazaga. Anafutwa mtu, penalty. Mtu alikumbatiwa ile kabla ya mapumziko.
Kabla ya mapumziko zilibaki sekunde tu.
Kadi ya njano ikienda kwa goalkeeper Nzila Pavel. Ilipigwa kona na Duke Abuya. Wakati anautuliza tuliza ule kiombo akakumbatiwa na goalkeeper. Hakukuwa na namna, ni penalty. Sasa iligeuka ile. Elvis Rupia anauweka ndani ya nyavu mpira ule na kuisawazishia Singida Fountain Gate. Goli la kwanza kwa Singida kwenye mchezo wa leo, goli lake la tatu kwenye michuano hii Elvis Rupia. Na hatimaye Singida anarudi mchezoni. Dakika za mwishoni kipindi cha kwanza, uwanja sasa unakuwa level moja, ni moya moya.
Elvis Rupia ameipiga penalty kiufundi sana. Mlinda mlango hapana shaka.
Shughuli inakuja sasa pale, sijui kijiwe kamwachia nani kule cha Maakuli Dar es Salaam. Filimbi ya mwamuzi Farhani Isa ikiashiria kwamba dakika 45 zimemalizika. Wasimamizi wa mchezo mambo yako sawa sawa, naambia kabumbu liko sawa sawa, kabumbu likianza namna hiyo. Ni Amaan Stadium, Kombe la Mapinduzi msimu wa 18 kusherehekea miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Singida Fountain Gate wakicheza na APR. Karibu sana uendelee kuenjoy soka hili. Singida wakianza na kasi, lakini tayari ameshaotea mara zote kama amemtegea hivi. Arudishwa tena Kaseke, lakini mpira umewekewa ndani huku, nafasi ile kwa Victor anadhibitiwa.
Mwamuzi Farhani Isa anasema ni foul, amechezewa. Tunasubutu kusema ni lizuri kwa APR kutokana na kile ambacho alikifanya kipindi cha kwanza.
Hapana shaka ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ndiyo mashindano ambayo yamezileta timu hizi kutoka Tanzania bara na nje pia. Yalikuwa ni madhambi ya wazi kabisa ambayo amefanywa hapa kwa Singida.
Ondosha Sharaf Eldin akiweka kwenye njia pembeni kule, amepanda Ndayishimiye Dieudonné. Mwamuzi anasema hakuna lolote, kabumbu na liendelee. Joash Onyango anaondosha kabumbu lile, ametumia mabavu kuupata mpira ule, enda kakutana ile na Gadiel. Mwamuzi akasema hapana, na anajisachi Isa Farhan, kadi ya njano ikienda kwa Captain Claude.
Unaweza kusema alikuwa ni maamuzi sahihi kabisa, kwa maana lango lile lilikuwa linakwenda kuhatarishwa, licha ya kwamba amepata kadi ya njano, lakini
Zikibaki dakika 15 ameweka kwenye njia Kevin Kijiri, haitumbukiza chini chini ndani huku wakitaji penalty, mwamuzi anapana, alikuwa anaanguka, angefanyaje? Tumbukiza ndani kule, anaokoa Apam, piga chuku, cheza goli, anapangulia ndani ile. Goli la pili amenyosha ile Morris Chuku. Kipa kama anataka kudaka hivi akajikuta yeye mwenyewe ndo anausukumizia ndani, watu wanakwenda kule kuranda. Goli la pili kwa Singida Fountain Gate, Morris Chuku
mipango walioitengeneza, angalia, imezaa bao tamu lile. Hapana shaka ni ubora ambao umeonyeshwa na Morris Chuku katika kupiga mipira ile ya mbali. Mlinda mlango mpira ameshindwa kupangua, ametema bungo.
kabisa. Ni mpira ambao kipa amejikuta anausindikiza kwenye nyavu, wanaopoteza. Anawekewa sasa ni Duke Abuya yule. Duke anawekwa chini, ile kukosa kadi itakuwa bahati nzuri. Naam, kadi ya njano. Kadi ya njano ikienda kwa Gadiel Michael kwa mchezo usiokuwa kiungwana.
Zinapigwa pasi nyingi kweli kweli, hasa ukiwa na wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kuchezea mpira.
Ishu ni pale ambapo kwa kina Mbondo na Kagere wanataka goli. Imekuwa kwenye njia ndani sasa kwa Dickson Ambundo ndani ya boxing za chini huku. Nafasi ile Kazadi kama kawaida yake. Francis Kasengu Kazadi aliingia mchezo uliopita akafunga, kaingia na kwenye mchezo huu pia tena akafunga. Francis Kasengu Kazadi
Ilikuwa ni pasi nzuri, pasi ambayo ilimkuta katika position nzuri pia Francis Kazadi. Uzembe pia ambao umefanywa na walinzi wa timu ya APR, kwa maana hawakuwa na uangalizi au uangalifu kwa Francis Kazadi, labda walijisahaulisha ubora wake.
taka kujitangulizia ende mwendo, amejitangulizia tena nzuri maridadi sana ile, anaingia nao ndani kwa kasi kubwa, giza chini chini ndani kule, namna gani? Piga tena, anatoa kwenye mstari, bado nafasi nyingine ile kwa Pamu anakosa, nyingine tena wanakosa. Hii sasa ndio papatu papatu. Victor anauliza mbona kama mpira ulishavuka? Naam. Filimbi ya kumaliza dakika 90 ikipulizwa na mwamuzi Isa Farhan kuashiria kwamba dakika 90 zimemalizika. Haikuwa kazi nyepesi, na hichi ndicho ambacho kilitokea. Mpira ulipigwa ule, Victor akauzuia, akaupiga tena ukatolewa katika harakati zile. Mimi Pascal Kabombe, Singida Fountain Gate magoli 3, APR goli 1.